Viongozi wa Saudi Arabia na washirika wake wanasema kwamba wanadhamira ya kupunguza uhasama nchini Yemen, siku chache tu baada ya kuanzisha mashambulizi mapya katika mji muhimu wa bandari wa Hodeida unaotumiwa kuwasilisha msaada wa dharura. Afisa mmoja wa muungano huu amesema kwamba wanaunga mkono kwa dhati utaratibu wa kisiasa unaopendekezwa na ujumbe maalum wa Umoja wa Mataifa. Siku ya Alhamisi, muungano huo unaongozwa na Saudi Arabia ulianzisha mashambulizi ya anga na nchi kavu ukiwa na lengo la kuuteka mji wa Hodeida kwenye bahari ya Sham unaodhibitiwa na wapiganaji wa Kihuthi. Mashambulizi yalikuwa yamesitishwa kabla ya kuanza mazungumzo ya amani mjini Geneva ambayo yalivunjika mwezi Septemba. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths anasema hivi sasa na matumaini ya kupanga mazungumzo kati ya serikali na Wahuthi mwezi huu. Mapigano ya mwishoni mwa wiki yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 60 na darzeni kadhaa kujeruhiwa mjini Hodeida.